Breaking news. News reaching my desk. Tea from cows titties. Sai sai fresh, very hot. Inasemekana Pastor Ben na Prophet wa Mukorogo wanajuana. They have been doing it for a long time. Guys, inasemekana that Pastor Ben hakulazimishwa, it was consensual. Na inasemekana Pastor Ben na Pastor wa Mikorogo ni wa mama. They were fighting for a client. That is why Pastor Ben is coming to expose Pastor wa Mukorogo sai. Breaking news, guys, it was all a scam. Pastor Ben ako hapo for sympathy. Thank you.
Welcome to Kenya Alpha Media, your number one trending news channel, entertainment, gossips, rumors. Kindly subscribe before we progress.
Wadau na wadakuzi, mambo yanazidi kuchemka humu nchini, hasa katika makanisa ya humu Kenya, na hii ni baada ya hawa wachungaji wawili wanaofahamika kama Bishop Prophet Peter K na huyu mwingine anayefahamika kama Pastor Ben Gitau kuanikwa pale kwenye mitandao ya kijamii. Inasemekana kwamba Bishop Prophet Peter K aliweza kuinvite Pastor Ben Gitau katika nyumba yake pale ambapo alienda mbele na kumwassault pale, yani akampiga miti pale, na pia kuna victim kadha wa kadha ambao wamejitokeza na kureveal kwamba wamekuwa sodomized in many occasions na huyu Bishop Prophet Peter K. Na kuna huyu mkaka anayefahamika kama Prince Mwiti, kama mnafahamu, yeye huweza kupeana udaku pale ambao ni wa kweli, na hivi sasa Prince Mwiti ameenda mbele na kusema kwamba Prophet Peter K na Bishop Ben Gitau wanajuana vyema kabisa na si mara ya kwanza hawa kuweza kufanya tendo ambalo ni tabia mbaya sana, eti kwamba wanakulana pale. Kwa hivyo si mara ya kwanza pale, na ni kitu ambacho kimetrend sana kwenye mitandao na pia kijapokelewa vyema kabisa na Wakenya. Kabla tuweze kutazama video zenyewe, wacha tuweze kusoma some few comments hapa hivi. Na kuna huyu anaitwa DJ Slim 254 alisema after mtoto kulala pale kwa kanisa aliona ni ukweli, ngeli ni ya rrr. At least nowadays men wanaweza tumia shimo zote to get what they want. They have been accusing women for long. Kehiu naye akasema ni uchungu ama ni sisi huwa tunaogopa. Log Mob anasema sasa hiyo spirit ndio inaingia pasi ndio ana feel penetration. I feel he is just gay. Lastly kuna huyu anaitwa Coach Patrick alisema Ben Gitau be serious, kwani hujui kutwanga mtu mangumi ama kupiga nduru. Guys, tazama hizi video pia utaweza kusikia witness ambao waliweza kutendewa mabaya na utaweza kuona kwamba kanisa limepotea.
I was like, mi vile umeexpose hiyo kitu, I'm just shocked, like, kwa hivyo ni ukweli Mungu ulikuwa unaniongelesha. Sikuwa ninaona kama ni ukweli, but today nimejua ni ukweli. Hata huu mtoto wangu, hata kama nilikuwa namuona ni mchanga sana kwa wokovu, aliona jambo.
One piece of information nilipata ni ya kwamba kule Githunguri huyu pastor ilibidi afukuzwe ya kwa sababu alikuwa ame target vijana wadogo wengi sana.
Nimekuambia kijana huyo alikuwa kwanza analalisha kanisa before my son came in. Ni yeye alianza kunicomplainia as a mother na akaanza kuniuliza maswali. When I called a colleague, a pastor in that church, nikamwambia so and so tuko na yeye hapa, ameniambia hivi na hivi na hivi. Hiyo wakati nilisema hiyo maneno ndio nilitolewa kwa hiyo church, yani everyone turned against me. And that
Si ni juzi hapa nimewambia hao mapastors wengine wao wanakuanga fake mbaya sana. Mmesikia hiyo story ya Pastor Ben Gitau? Imagine aliitwa na bishop kwake na huyo bishop akamdinya haga manze, surely. Na venye huyu msee anaelezea na uchungu bana mpaka analia manze. Ukiona mwanaume ametoa machozi manze, noma sana. Anasema the experience was so rough and tough mpaka alitoa damu manze. Surely a whole bishop. Really? I think Ben Gitau deserves justice manze. Huyo bishop anafaa kutafutwa na ashikwe jo. Alafu be warned, hawa watu wanataka kufungua makanisa. Unajua mkienda kwa hawa watu lazima tu mpeane simu tu ndio kanisa yako itajulikana na isikike manzee. Be warned guys manzee, huku nje most of these bishops manzee wanga fake vibaya sana. So mkae rada, but this is not good, not good at all manzee.
Kufanyia mwanaume mwenzako hivi, it's not good bana. Ukiona mwanaume by the way analia, unajua wanaume tunapitianga mengi sana na hatuongei manze. So ukiona mwanaume analia, huyo kijana amepitia vibaya sana manze.
Bia, like if you are called by a certain pastor, don't go. If you are called by this, and then we started discussing about the dress code. And that's where we came to understand what is happening. Even if you go to through that wall, you will see all those people. You understand what I'm talking about. Even the video, there is a certain video there. There is certain man who is ordained there. It will raise an alarm to you because all these men, they are not married, for your information.
Yes.
So I was like, me vile umeexpose hiyo kitu, I'm just wakati mtoto wangu alikuwa analala kwa hiyo church ile ya kwanza kabla haijabomolewa, alikuwa analala hapo kama watchman na kijana mwingine. Wakati my son was just new into salvation, so we were just trying to mentor my son. And my son came to me one day and told me, "Mom, there is something I want to discuss with you." And he told me about the dreams of sodomy that is just encountering when he sleeps in the church. And he told me, "Sitarudi kulala kwa hiyo kanisa, mi siamini kutoka siku ya leo." Na mimi nikamwambia, maybe is a spirit that is hovering within the church, let us pray. Then the other boy akakuja akaanza kutuambia tu story fulani twa mapasta fulani nini nini nini. We discussed a lot of things na nikaanza ku raise awareness to them na nikawaambia vile watafanya kama vile my colleague Verity Vika, pastor amesema. Nikaanza kuwaambia.